A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji watukufu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukaseme kwamba maisha ya kupanga sasa basi, maisha ya kupanga mbele ya Mola wetu basi, tunakwenda kuagana nayo. Tunayaaga vipi? Tunayaaga kwa kutumia aya za Qur'ani, ambayo aya hii tunasema hii ndiyo aya ambayo ukiisoma tu Mungu hukupa nyumba. Yani bila shaka yoyote, ondoa mashaka kwamba ukiisoma aya hii basi Mwenyezi Mungu atakupa nyumba. Hiyo ni haki kabisa na wala sio uongo. Wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiteseka sana, wakitaabika sana katika majumba ya kupanga. Hatuna maana labda wananyanyaswa kwenye hizo nyumba, la basi, bali manyanyaso yanakuwa kwao wao wenyewe, kwamba kuna kipindi nafikia hatua mtu hana pesa ya kulipa kodi na muda wa kodi umefika, alafu mambo mengi yamemzonga. Laiti mtu huyo angekuwa labda hadaiwi kodi, ile pesa yake angeweza kuifanyia mambo mengine, ikamfiti katika mambo mengine, lakini pesa yote anakwenda kuingiza katika nyumba. Sasa hii imekuwa ni kero kubwa sana kulipa kodi katika majumba. Japo pia wapo watu ambao wao kulipa kodi ni jambo la kawaida na wala hawatetereki, lakini wengi wao ni wale ambao wanaumia kupitia masuala ya kodi. Sasa leo hebu twende tukajifunze ilmu ambayo dua hii utakwenda kuisoma kupitia aya hii ya Qur'an iweze kwenda kukujengea nyumba. Kwa kifupi tu ni kwamba Mwenyezi Mungu akupe nyumba kupitia baraka zake na kudra zake na ukubwa wake. Nini cha kufanya? Naomba twende sambamba ili mradi tuende tukajifunze namna gani utaweza kufanya ili Mungu apate kukupa nyumba. Hii ni kupata nyumba tu, sio gari, sio pikipiki, sio baskeli, sio chombo kingine cha moto, bali ni nyumba kama nyumba. Aya hii inahusiana na nyumba peke yake. Sasa basi, nini cha kufanya kwa wewe ambaye umekuwa na dhiki, hali yako imekuwa ni mtihani, hauna makazi maalumu ya kueleweka? Basi fanya njia hii ili Mungu akakupe nyumba. Na tunaposema Mungu anakupa nyumba, hakupi nyumba tu kama unaokota embe katika mwembe. Bali Mungu atakuletea elementi zote za wewe kupata nyumba. Yaani kila hali itakayojitokeza kwako basi itakuwa ni hali ya kukujia mfumo wa nyumba tu, ili mradi uweze kupata kumiliki nyumba. Walillahi alhamdu. Na hata ukipata pesa, maadamu umeisoma dua hii, basi akili yako itakuwa inawaza kwenye nyumba. Chochote utakachokuwa umekipata, basi akili yako itakuwa inawaza kwenye nyumba, na Mungu atakupa mfumo wa kukuletea nyumba, na wewe pia atakupa ilhamu ya kuto kuisahau nyumba, ili chochote utakachokipata uweze kuwekeza katika nyumba. Nini cha kufanya? Hebu twende moja kwa moja sambamba tuweze kujifunza aya hii itakayeweza kutufanyia nusura ya sisi kupata nyumba. Kwanza kabisa, kama kawaida yetu, mswalie Mtume. Anza na istighfari kwanza mara 111. Utasema astaghfirullah, Astaghfirullah, astaghfirullah mara 111. Lakini kingine utamsalia Mtume mara 111 kwa sigha ya Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Hiyo utaifanya mara 111. Baada ya kuyamaliza hayo, sasa hapo ndipo utakwenda kuisoma dua hii, na hii ni aya miongoni mwa aya zilizokuwa katika Qur'ani. Sasa wakati tunakwenda kuisoma aya hii, ni kuombe wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, tafadhali na kuomba nenda kabonyeze alama ya kusubscribe, kabonyeze alama ya kulike, kabonyeze alama ya kucomment, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe ili mradi upate kuwa wa kwanza katika watu ambao watakaozidi kuona video zetu za mafunzo mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuleteeni kila siku. Kwa hiyo subscribe ili mradi upate kujifunza mambo mengi kupitia katika chaneli yako hii pendwa insha Allah. Sasa moja kwa moja turudi katika hii aya ambayo tumeikusudia kuweza kuisoma. Aya yenyewe ni aya gani? Ni hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema, waqul rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Aya yenyewe ndiyo hiyo tu. Anasema waqul rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Hiyo ndiyo aya ambayo unayokwenda kuisoma endapo wewe unahitaji uweze kupata albaiti, upate nyumba. Utaisoma aya hii mara ngapi sasa? Maelekezo yake aya hii ni kwamba kila baada ya swala, kila baada ya swala utaanza swalati subhi, utaisoma, utafanya utaratibu huu tuliouelekeza. Utaanza na istighfari mara 111, utakuja salatu ala nabii, utamsalia mtume mara 111, na kisha utasoma aya hii inayosema waqul rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin, nayo utaisoma mara 71. Aya hii utakuwa utaratibu huu utaufanya baada ya kumaliza swala ya subhi, na pia kadhalika baada ya kumaliza swala ya adhuhuri, na kadhalika pia baada ya kumaliza swala ya al-asri pamoja na magharibi pamoja na isha. Kwa kila utakapokuwa ukimaliza utaswali rakaa mbili pale pale na kuendelea kufanya utaratibu huu ambao tumekufundisha wakati huu wa sasa. Insha Allah, ukitumia utaratibu huu hakikisha kila siku baada ya swala unayafanya haya mpaka pale ambapo utaona maajabu ya Allah katika kukupatia nyumba, ndipo hapo utaweza kusitisha. Haiwezi ikazidi miezi mitatu, lazima utakuwa umekwishaona kile ambacho unachokikusudia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa pata nyumba na Qur'ani, pata nyumba na dua, pata nyumba na kisomo, wala usipate tabu. Uislamu ni mwepesi, Qur'ani ni nyepesi. Mungu hataki tupate shida. Mungu anatuletea nyumba kwa kupitia maombi ya kuisoma aya hii. Inshallah, baada ya hapo sasa, naomba nikupe tangazo. Wewe ambaye pengine ulikuwa bado haujasikia tangazo hili, tunatoa fusho, fusho ambalo kazi yake kubwa ni kwenda kukuondoshea madhila, matatizo, manuksi, mamikosi. Fusho hili utakwenda kulifusha katika nyumba yako, kadhalika utalifusha katika sehemu yako ya biashara, kadhalika utalifusha katika mwili wako. Yani maana yake utachukua shuka utajifunika, alafu utajifukiza fusho hili ili likuondoshee nuksi, likuondoshee mikosi, likuondoshee mabalaa.
Walillahi alhamdu, fanya hayo ambayo nimekupa maelekezo, mambo yatakuwa safi kupitia hilo fusho. Na kadhalika, fusho hili linaweza kuweka kinga katika nyumba. Endapo utalichoma, hakuna sheitani mbaya atakayeingia katika nyumba hiyo, wala hakuna kiumbe kibaya kitakachoweza kuleta madhara katika nyumba yako. Hili ni fusho mujarab sana ndugu zangu. Naomba insha Allah tuweze kulifanyia kazi na tuweze kulitumia. Lakini bila ya kusahau, fusho hili litakuwa linaambatanishwa na kombe, kombe ambalo litakuja kwa mfumo wa jina lako. Kwa utakaposema jina lako unaitwa nani, basi jina lako hilo litatengenezewa kombe, halafu utaambatanishiwa na hilo fusho. Kiukweli fusho hili tumeweka kitu kinachoitwa ambari abyadhu, na ambari hii gharama zake ni ghali sana, ni ngumu sana kwa mtu mmoja mmoja kuweza kuipata. Lakini ukichukua kwa mujibu wa jumuiya kutengeneza dawa nyingi unaweza ukaigharamia, kwa sababu kipunje kidogo kama cha muhindi, ambari yenyewe original watakuuzia mpaka 300,000 na pointi au 400,000 kama punje ya muhindi. Lakini siri yake ni kubwa sana ndugu zangu. Ipo siku tutakuja kuelezea mafunzo na siri ya ambari nyeupe, lakini leo tunakuambia kwamba fusho letu tumekufanyia miksa ya vitu vya ajabu sana. Kiukweli ukienda kulitumia fusho hili litakuondoshea nuksi, litakuondoshea mikosi, litakuondoshea mabalaa na litasafisha nyumba yako, litaondosha ushirikina na uchawi, na litafanya watu waendelee kusikilizana katika nyumba baada ya kulichoma fusho hili. Fusho hili linatumika takriban asubuhi utachoma na usiku utachoma, asubuhi pamoja na usiku. Jitahidi ndani ya mwezi mzima kila siku uwe unachoma fusho hili nyumbani kwako. Lakini fusho hili utalipata kupitia sisi wenyewe. Tutafute kwa nambari za simu za 0713 52 19 44. Inshallah utaweza kulipata fusho hili popote pale ulipo, kama ni Zanzibar, kama ni mikoa yoyote utatumiwa. Kama nje ya nchi, basi ukubali kulipia gharama za nini ile tunaita DHL. Lakini pia gharama zake ni nafuu za hili fusho lililoambatana na kombe. Inshallah tunakuombeni yoyote yule ambaye anatamani kuweza kulitumia fusho hili, basi asisite kututafuta katika nambari zetu za simu hizo ambazo tumezitaja. Kufikia hapo niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K. Nikuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.